Asante sana kwa watazamaji wa Africana TV na wasalimia tena. Jina langu yo Jean Baptiste Nibishaka. Niko sehemu za Runzewe. Runzewe ni sehemu moja katika sehemu zinapatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Ni mahali watu wanatembelea sana kwa sababu hawa wadereva wanatembeza gari zenye zinabeba mizigo ya kila siku, wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Mombasa, wanapenda sana kusimama hapa kwa hii senta ya Runzewe kusudi wapate chakula, wapate kila kitu. Ndio maana na sisi leo tumetembelea hapa sasa tuone kwamba maisha ya kila siku iko namna gani hapa Runzewe. Wewe jina ni nani?
Riziki Bukuru.
Ehe, na miaka ngapi?
13.
Na unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma la nne.
Jibu swali ile tu.
Laje.
Swali ya kusema ukimaliza masomo wewe utakuwa mtu gani, utafanya kazi gani?
Mwanajeshi. Nitakuwa jenerali.
Utakuwa jenerali wewe?
Eh.
Naitwa Plaxeda Patia.
Na wewe na miaka ngapi?
Na miaka 12.
12. Na unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma la sita.
La sita. Na swali tuko tunauliza watoto unasikia? Inasema wakati utamaliza masomo utakuwa mtu gani, una ndoto ipi?
Nesi.
Nesi. Unatuambia sababu? Kwa sababu gani umechagua nesi?
Sababu nesi nawapenda.
Unataka kusaidia wananchi. Asante sana. Na wasichana si wanakupenda sana?
Ni kutokana na wasichana. Wapo wengine ambao hawezi kunipenda, wapo wengine wanaonipenda.
Of course kila mtu anapambana kulingana na kujaribu kupata kipato cha kukidhi mahitaji ya familia yake. Mimi ni mfugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Namshukuru Mungu ndo kitu ambacho kinanipatia kipato.
Ni kusema Wewe unakunywa maziwa kila siku.
Yes. Na ndo chakula changu kikubwa.
Ndio maana unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mimi na mke wangu tulikaa tukashauriana, tukaona tuna maisha magumu sana kwa sababu tunakula mlo mmoja. Mlo mmoja wenyewe kuupata ni paka kukimbia kimbia, kama nadhani maisha sasa hivi yalivyo yamepanda bei.
Ndio. Mimi ni Yohana Mbatizaji, tuko Tanzania, nchi ya Tanzania, tuko Runzewe. Ni mahali tumekutana na vijana wanaswaga tela la punda. Kuswaga tela la punda ni hii yuko mnaona, ni kijana moja amepata pesa sasa akanunua punda kuhusu afanye kazi zake za kila siku. Inabeba vitu mbalimbali vya watu wakamulipa kila siku. Sasa hebu kipindi kimoja tu ameitika, tunazungumza naye wakati tunakutana barabarani, wamekuwa wanaswaga hii tela la punda. Sikia maneno tumezungumza nao hapa tupo.